Nikupe siri ambayo itakufanya wewe mwanamke udumu katika ndoa yako. Kwanza, epuka sana kumfuatilia mume wako kwa kila anachokifanya. Usishike simu yake, usipende kumuuliza muuliza, mume wangu umetoka wapi? Ulikuwa na nani? Unafanya nini? Kwa sababu gani? Acha kuwa na maswali mengi kwa mume wako. Akikuaga mke wangu natoka, sawa mume wangu, uwe na safari njema, nakupenda sana. Usitake kuchimbua chimbua mambo, kwa sababu unapotaka kuchimbua chimbua mambo utakutana na vitu ambavyo vitakuumiza, utakutana na vitu ambavyo vitakufanya ushindwe kuvumilia kukaa katika ndoa yako. Usimchunguze mume wako kwa chochote. Kuna mtu alisema kwamba wahenga, no, kuna wahenga walisema kwamba ukimchunguza bata huwezi kumla, kwa sababu bata anakula kila kitu. Anakula kinyesi, anakula kila kitu ambacho kiko mbele yake. Kwa hiyo ili uishi vizuri katika ndoa yako, muache mume wako aishi kwa nafasi anavyotaka yeye. Maswala ya kumchunguza, sijui simu imepigwa, huyo ni nani? Na anataka nini? Mnaongea kuhusu nini? Mwanaume yuko busy anachati, unachati na nani? Kwa sababu gani? Anataka nini? Vitu kama hivyo vinapunguza upendo kwa mwanaume, anaacha kukupenda, anaona sasa imekuwa kero, imekuwa bugza. Na kuna wanawake wengine wanaingia hadi kwenye magrupu ya WhatsApp ya waume zao, wanaanza kuangalia ili grupu lina nini, wanawake gani ambao wanachati nao, sijui hivi na hivi. Unaingia kwenye simu unajipa pressure bure. Na licha ya kujipa pressure, unampa kero mume wako, unampa shida, yani anakuchoka, unamfanya ajute hata kwa nini alikuoa. Mwanamke unakuwaje mpekuzi pekuzi wa mambo? Unataka nini? Ni kitu gani ambacho unataka kugundua kwamba mume wako anacho? Kitu gani ambacho unataka kugundua? Mwisho wa siku ugundua na kuchiti, ukasirike, uanze kupata mapresha, udondoke, ujifie bure. Kisa nini? Tulia. Acha kumfuatilia kabisa. Sio simu yake, sio kazini kwake, sio marafiki zake. Epuka kusikiliza maneno ya marafiki zake, ya marafiki zako. Kwamba mume wako unajua anatoka na mtu fulani, mume wako unajua amemtongoza mtu fulani, alafu unaanza kufuatilia maneno umeambiwa, unayachukua, unayabeba, unaweka kichwani kwako, na wewe unaanza kufuatilia, hivi hii ni kweli, hivi hii ni nini? Epuka kusikiliza maneno ya kuambiwa juu ya mume wako. Acha ujionee kwa macho yako, ujishuhudie kwa macho yako, na sio kwa kupeleleza. Umeshaambiwa huko, unaanza kupeleleza, hii hivi ikoje, hii hivi ikoje. Mwenzangu, utakufa siku sio zako. Mwanaume achunguzwi, mwanaume afuatiliwi fuatiliwi. Yeye mwenyewe atajua kwamba hili baya sitakiwi kumfanyia mke wangu, niende mienendo hii ili mke wangu asikwazike. Lakini unapokuwa unamchunguza chunguza, unamfuatilia fuatilia, unamkwaza. Na mapenzi mengi yanakufa kwa ajili ya wanawake tumekuwa wafuatiliaji. Unataka kujua huyu mwanaume anachati na nani, anaongea na nani, marafiki zake kina nani, kwa nini awe na rafiki mwanamke, kwa nini hivi na hivi. Unashindwa kujitambua ukiwa kama mwanamke. Mpe nafasi. Yaani kama kipo kitu ambacho unaringia kwamba mimi huyu wangu hawezi kutoka, nini pressure? Hujiamini mama? Hujiamini? Maana kufanya kote huko kumchunguza mume wangu anaenda wapi, anaongea na nani, ni kwamba hujiamini. Mwanamke, jiamini kwa kile ulichonacho, kwamba mume wangu mimi, mpenzi wangu mimi hawezi akatoka kwa sababu mimi niko tofauti na wanawake wengine. Sio unakaa unawaza, unapoteza muda wako bure kwa kuwaza vitu ambavyo havipo. Hata kama vipo wewe havikuhusu. Yeye kama anachepuka mwache achepuke, akikua ataacha. Jipe tu moyo kwamba siku akikua ataacha, atachepuka na wangapi? Ataenda huko, ataenda huko, atachoka, mwisho wake atarudi. Inabidi tu uhakikishe kwamba kipo kitu ambacho mumeo au mpenzi wako achomoi kwako. Yaani anazunguka na randa, lakini akifikiria kuna kitu ambacho huwa nakipata kwa binti yule, kwa dada yule, my dear friend, atakuwa na ujanja, hata azunguke wapi atarudi hapo hapo. Lakini unapomfuatilia, hata kama una kitu kizuri cha ziada kwake, anakuchoka. Yaani ile kero yako tu, mara mpe kuwa, mara munge na nani, mara sijui hivi, mara yeye, maneno muda wote wewe kukasirika, muda wote wewe ni kubwata. Mwanaume achunguzwi, narudia tena. Na ili ufurahie mapenzi yako ni uache kumchunguza mume wako. Yaani yeye hata kama anachati mwache achati, wewe endelea na kazi yako. Kama anaongea mwache aongee na simu, wewe endelea na kazi yako. Hata iwe mwanamke wake, hata isiwe mwanamke wake, atajijua. Wewe fanya mambo yako, usiulize. Na niwaambie siri sasa, kama mlikuwa mjui, hakuna kitu ambacho kinamuuma mwanaume kama awe anafanya upumbavu wake alafu haumuulizi.
Hii inamfanya aweke maswali mengi sana kwenye kichwa chake, yaani ajiulize vitu vingi. Atajikuta tu anaacha yeye mwenyewe bila hata kumwambia. Kwa nini mke wangu aniulize? Mbona mke wangu ashiki simu yangu? Mbona mke wangu hajawahi kuniuliza chochote kuhusu ninavyochati usiku? Mbona mke wangu hivi na hivi? Muache, yaani muache afanye chochote anachokitaka, ila sio kumkera, kumchunguza chunguza.